Karibuni ndugu wapendwa, katika familia yetu ya Maarifa ya Neno, ili tuweze kutafakari kwa pamoja, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa mama yetu kipenzi Bikira Maria. Na tafakari yetu ya leo inasema tujifunze kutoka kwa Bikira Maria kabla ya kufikiria kuitoa mimba. Tujifunze kutoka kwa Bikira Maria kabla ya kufikiria kuitoa mimba. Kama wewe ni mfuatiliaji wa tafakuri hizi, utakumbuka siku 4 za nyuma tulipanga kutafakari juu ya Bikira Maria kama mfano bora wa kuigwa na wachumba, wanandoa na wajane. Na tuliahidi kwamba tutatafakari matukio haya matatu baada ya ile tafakari inayosema kwamba Bikira Maria ni mfano bora wa kuigwa na kila mtu. Hivyo basi tukapanga kwamba tutaanza kwa kuangalia mifano ambayo tunaweza tukaipata kwa Bikira Maria inayohusiana na wachumba, kwamba wachumba watajifunza nini kutoka kwa Bikira Maria, na vile vile wanandoa wana nini cha kujifunza kutoka kwa Bikira Maria, na vile vile wajane na wapweke. Lakini ikapendekezwa pia na baadhi ya wanafamilia wetu wa familia ya Maarifa ya Neno kuwa ingependeza ikiwa pia kama tutamtafakari Bikira Maria na swala zima la kutoa mimba. Kwa vile tulisema kwamba Bikira Maria ni mfano bora wa kuigwa na kila mtu, kumbe basi hata swala la kutoa mimba tunaweza tukajifunza kitu kutoka kwa Bikira Maria, na ndipo tukasema basi kwamba tusitoe mimba kabla ya kuangalia ni nini tunachoweza kujifunza kutoka kwa Bikira Maria kabla hata ya kuwaza kwamba tuitoe mimba au tuache. Hivyo basi kama tulivyoshauriwa tu leo hii au tafakari yetu ya leo hii, tunaenda kumtazama Bikira Maria na swala zima la kutoa mimba. Utaona kwamba katika dunia yetu ya leo utoaji mimba ni jambo ninaweza kusema la kawaida, kwa sababu watu wanatoa mimba kwa sana. Ni swala linalofanyika katika mahospitali, watu binafsi kutumia madawa na njia mbalimbali za kutoa mimba. Unaweza ukakutana na mtu kama atakuwa mkweli, anaweza kukuambia nimetoa mimba 2, nimetoa mimba 3 au nimetoa mimba 1, na anaona ni jambo la kawaida. Na inakuwa ni jambo la kawaida pale mtu unakuta anatoa mimba zaidi ya moja. Kwa hiyo utaona kwamba pengine mtu huyu hajui sababu au hajui madhara ya kutoa mimba au pengine hajali. Lakini tunachosema ni kwamba tumeona na tunaelewa au tunasikia mara nyingi kwamba swala la kutoa mimba linafanyika sana, na bahati mbaya linafanyika na watu wengi. Unakuta linafanyika na wale watu wasiokuwa na lolote, na vile vile unakuta linafanyika na wale watu wenye kipato. Na swala la kutoa mimba linafanyika na watu wa umri wa ujana pale mtu anapoweza kupata mimba, na hata umri wa juu ambao mtu anaweza pia kupata mimba na zinatolewa. Wengine hata wanashangaza unaposikia kwamba fulani amepata mimba na ameitoa, lakini bado mimba zinatolewa. Wengine wanatoa mimba pasipo kujua au kwa makusudi kabisa, huku wakijua kwamba kutoa mimba ni uuaji. Sasa tunaposema swala la uuaji ni kwamba sio swala rahisi, ni swala ambalo ni kidogo ni gumu kulielezea, lakini linafanyika. Sasa unaangalia katika kutoa mimba kwamba wanaotoa wanaweza wakawa ni mtu mmoja, yaani yule aliyebeba mimba, na hivyo anafanya maamuzi ya binafsi ya kufanya tukio hilo ambalo tunaweza tukasema ni tukio la kikatili, tukio la kinyama, tukio la kuua. Vilevile wanaweza kuwa ni watu wawili, yaani yule aliyepewa mimba na yule aliyempa mimba. Kwa hiyo hawa wanafanya maamuzi ya makubaliano ya kufanya mauaji. Au unakuta yule aliyembebesha mwenzie mimba, ambaye sasa huyu ni mwanaume, anahusika kwa ukubwa, kwanza kwa kuikataa mimba au kwa kudai kwamba mimba hiyo siitaki, au pengine imepatikana kwa bahati mbaya, na hivyo anamshinikiza mwenzie aiondoe mimba hiyo. Sasa utakuta kwamba maamuzi ya mauaji haya yanapewa sababu mbalimbali kuyahalalisha. Ukiangalia kwa mfano maamuzi ya mtu binafsi anayeamua kuitoa mimba, anaweza kuwa na sababu kadhaa anaweza kuelezea. La kwanza ni mazingira aliyoipata ile mimba ambayo yanamfanya asione haja ya kuendelea nayo na kuzaa mtoto, kwa sababu hataweza pengine kutoa upendo kwa yule mtoto kutokana na mazingira ambayo alipata mimba ile. Au wakati mwingine unakuta mtu analazimika kuitoa mimba kutokana na hali yake ya kimaisha, hali ya kiuchumi, kwamba atawezaje kumlea mtoto. Au pengine mtu anaona kwamba ni shida ya yeye kuendelea na mimba ile na kuzaa mtoto, hasa anapokataliwa na yule aliyempa mimba. Lakini kwa ujumla ni kwamba kuna sababu nyingi ambazo mtu binafsi anakuwa nazo za kwa nini afikie hatua ya kutoa mimba. Ni sababu za binafsi. Lakini pia kuna sababu ambazo zinasababisha kuitoa mimba na yule mwenye mimba au yule aliyempa mimba. Na sababu hizi zinatolewa bila sababu zinatolewa lakini hazina sababu au hazina mashiko. Sasa unakuta mtu anatoa mimba eti kwa sababu anataka kutunza kile anachokiita heshima, au anamlazimisha mwenzake, au ye binafsi anaitoa mimba ili kutunza nafasi yake katika jamii, au anaogopa fedheha au lawama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vinamfanya mtu anaitoa mimba pasipo kufikiria kile kiumbe anachokitoa. Sasa kama tulivyosema, wakati mwingine unakuta wahusika wa kutoa mimba ni watu wa heshima kubwa, ni watu wa nafasi nyeti katika jamii, au ni watu wenye uelewa uliompana, ambapo mtu huyu anatambua kabisa madhara ya kutoa mimba kiimani na vile vile hata kiafya, lakini wanaamua kukatisha uhai wa mwenzao kwa maslahi ya binafsi. Huu ni uuaji. Tena sio tu uuaji, bali ni uuaji wa kiumbe kisichokuwa na hatia wala ni uuaji wa kiumbe kitakatifu, kiumbe ambacho hakijaingia katika ulimwengu huu wenye machafuko, kiumbe kisichokuwa na hatia yoyote. Wengine hawatambui ya kuwa kumwaga damu isiyo na hatia ni kama ule umwagaji wa damu ya Habili uliofanywa na ndugu yake Kaini. Sasa ubaya ni huu kwamba damu hii inapomwagwa inamlilia Mungu kutoka katika kinywa cha ardhi kilichoimeza. Unapomwaga damu ya kiumbe kisichokuwa na hatia. Damu hii inamlilia Mungu kutoka katika kinywa cha ardhi kilichoimeza. Kwa mfano, tukisoma Biblia tunaona Mungu alimwambia Kaini hivi baada ya kumuua ndugu yake Habili. Alimuuliza, umefanya nini? Sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini. Sasa Mungu akamwambia Kaini, sasa umelaaniwa na umehamishwa kutoka ardhi ambayo imefungua kinywa chake na kupokea damu ya ndugu yako kutoka mikononi mwako. Na hii tunaipata katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Sasa katika tafakuri hii tunasisitiza sana swala hili la utoaji mimba kutokana na uzito wake, kwamba hapa ni uhai wa mtu unaharibiwa ijapo katika uchanga wake, yani ikiwa tumboni. Lakini hii ni sawa na mtu anayeishi. Binadamu ni binadamu, awe wa miaka zaidi ya 100 au awe mtu wa makamo, awe kijana, awe mtoto na hata mimba yenyewe, lakini wote wanapumua kwa namna moja au nyingine, na wote ni binadamu. Sasa tukirudi kwa Bikira Maria, tuna nini cha kujifunza kutoka kwake? Tunaona kwamba Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama alivyopashwa habari na malaika wa Bwana. Lakini tukiangalia katika macho ya jamii, je, Bikira Maria alionekana hivyo? Au je, jamii iliweza kuelewa kwamba mimba hii imepatikana kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kitu ambacho si cha kawaida katika jamii ile, kwa sababu hakijawahi kutokea tena isipokuwa kwa wakati huo. Tuchukue kwa mfano leo hii mtoto wako amekuja nyumbani akasema nimepata mimba pasipokuwa kukutana na mwanaume. Hakika hatutamwelewa. Itabidi aulizwe maswali ya kutosha na kuonekana mwongo. Sasa je, jamii ile ambayo ilimzunguka Bikira Maria ilimuonaje? Je, ilikubali kwamba alipata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, au tunaweza tukasema kimiujiza, ambapo sio kitu cha kawaida? Je, haikumwona kana kwamba alikuwa ni muongo ambaye alipata mimba nje ya ndoa, tofauti na jamii ya wakati wake ambayo ilimtaka mtoto wa kike abakie kuwa bikira mpaka siku ya ndoa? Sasa hapo si ajabu angepewa majina ya ajabu ajabu, angeweza kuitwa kahaba na vitu kama hivyo. Bikira Maria alitambua wazi kwamba hali hiyo ingeweza kutokea. Alijua kabisa dhara hilo, lakini hakujali. Alipokea mimba yake kwa nia moja. Alipokea mimba yake kwa nia moja. Vilevile katika sheria za wakati huo, Bikira Maria alijiingiza katika hali ya sintofahamu kwa sababu kisheria alipashwa kupigwa mawe mpaka kufa. Mwanamwali ambaye atapata mimba nje ya ndoa alipigwa mawe mpaka kufa, kwa sababu kitendo kile hakikukubaliwa katika jamii. Bikira Maria alijua hilo, alijua hatari hiyo, lakini bado akamchukua, akakubali kuitunza mimba aliyoipata. Sasa utaona pamoja na kujua matokeo ya haya, ambapo Bikira Maria mwenyewe alipata mimba nje ya ndoa au pasipo ndoa, kama malaika alivyomwambia malaika wa Bwana kwamba nitapataje mimba na bado mimi simjui mume, bado simjui mume. Na Roho wa Bwana akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia mimba utapata mimba kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini Bikira Maria hakufikiria madhara ambapo yangempata, kwamba pengine nitaweza kuuawa hapa na kwamba watu wasingeweza kunielewa. Na hakika watu ambao hawakuvuviwa na Roho Mtakatifu hawakumwelewa. Lakini bado Bikira Maria aliing'ang'ania mimba yake mpaka akamzaa Yesu, ijapokuwa haikuwa rahisi. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba mara baada ya kupashwa habari, Bikira Maria aliondoka na kuelekea kwa umbu lake Elizabeth, mama wa Yohana Mbatizaji. Lakini hatuambiwi kwamba ni kwa nini alikimbilia kwa Elizabeth na kukaa kule. Je, pengine jamii haikumwelewa alipojaribu kuwaeleza kilichotokea? Biblia haijaeleza hilo. Lakini tukiangalia katika hali ya kawaida, si jambo la kushangaza kwamba pengine jamii haikumwelewa, lakini yeye aliing'ang'ania mimba yake akaelekea kwa Elizabeth, mama wa Yohana Mbatizaji. Na ni Elizabeth tu ndiye aliweza kutambua kwamba Bikira Maria alikuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, au alikuwa na mimba ya mtu ambaye ni mkubwa, yani Bwana. Na ndipo Bikira Maria alipopata ule uthibitisho kutoka kwa Elizabeth, aliweza kuimba ule ubeti wake wa shukrani tunaosema, moyo wangu wamtukuza Bwana. Sasa lakini kama tulivyosema, Biblia haielezi sababu ya yeye kuondoka na kuelekea kwa Elizabeth, na pengine kulikuwepo na magumu ambayo pengine aliyaona katika jamii aliyokuwa akiishi, hatujui, lakini hilo ni jambo la kawaida. Ila tunachoweza kusema tu ni kwamba si rahisi kwa mtu ambaye hakuwa amevuviwa na Roho Mtakatifu kung'amua au hata kukubali tu kwamba Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hilo linathibitishwa na tatizo jingine ambalo ni la mchumba wake Yosefu. Tunaona kwamba kabla ya Yosefu kupewa habari na malaika, alikwisha kuchukia na akawa amepanga kumwacha mchumba wake kwa siri. Na Bikira Maria alijua wazi, kwa sababu alikuwa na mchumba tayari, alikuwa amekwisha kuchumbiwa na mahari ilishaanza kulipwa. Kwa hiyo tayari alikuwa ni mke wa mtu, ijapokuwa katika desturi za zamani ni kwamba unapomchumbia mtu anakuwa ni mkeo, lakini huwezi ukamchukua mpaka ukamilishe mahari kufuatana na taratibu alizokuwa nazo. Sasa Bikira Maria akijua kabisa kwamba yeye ni mchumba wa mtu, lakini aliing'ang'ania mimba yake. Mchumba mwenyewe alikwisha kuonyesha wasiwasi kama tulivyosema, wa kupanga kumwacha. Lakini pengine Bikira Maria alichukua wasaa kumwelezea, pengine alijaribu kumwelewesha Yosefu ambaye ni mchumba wake, na inaonekana Yosefu hakuweza kumwelewa. Na ni mpaka pale malaika wa Bwana alipoingilia na kumpasha Yosefu habari katika njozi kwamba kweli mimba ile ilipatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na malaika alimwambia Yosefu, usiogope, mchukue mkeo, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa vilevile tunajua ya kuwa wazazi wa Mariamu, Yoakim na Ana, walikuwa ni watu wacha Mungu sana. Sasa swali, je, wao hawakusikitika pale waliposikia binti yao amepata mimba tena nje ya ndoa? Hivi kweli walimwelewa kirahisi alipoenda nyumbani na kuambia, nimekutana na malaika akaniambia kwamba mimi ni mjamzito? Jaribu kujiweka katika nafasi ya wazazi hawa, vile utakavyomtazama binti yako anakuja na kukueleza hali hiyo, utamwelewaje? Sasa katika maisha yetu unaweza kuona pale tukio kama hili linapotokea, wazazi wanafedheheshwa sana, sembuse wazazi wa Bikira Maria. Lakini utaona pamoja na misukosuko yote hiyo, bado Bikira Maria aliing'ang'ania mimba yake mpaka pale alipomzaa Yesu aliyeikomboa dunia na dhambi. Sasa tunachojifunza ni kuwa kwa kukatiza uhai wa mimba kwa sababu kadhaa, kwa mfano kwa aibu zetu, starehe zetu, umashuhuri wetu, aibu zetu, au hata heshima zetu na nafasi zetu, tunaikosesha dunia wakombozi. Tunaikosesha dunia, kwa mfano madaktari ambao wangekomboa dunia kutokana na maradhi. Kwa mfano tulipata tatizo la COVID, tuliona jinsi madaktari walivyohaha kuhakikisha kwamba tatizo lile linakomeshwa. Madaktari walijitahidi kwa kila namna kuwakomboa watu na lile tatizo la maradhi. Sio tu COVID, pamoja na maradhi mengine, kwamba madaktari tunavyojua wamewekwa na Mungu katika kuzitunza afya zetu. Sasa je, yule uliyemtoa unapotoa mimba, je, hujaikosesha dunia pengine daktari ambaye angekuja akafanya ugunduzi wa maana na kuponyesha watu? Unapojaribu kuitoa mimba, jaribu kutafakari kwamba unamuondoa mtaalamu ambaye angeikomboa dunia katika changamoto fulani. Unapoitoa mimba, ujue kabisa kwamba unainyima dunia mwalimu ambaye angefuta ujinga. Pengine unatoa mimba ukiwa basi unamharibia yule ambaye pengine angekuwa rais, angekuja kuwa waziri, angekuja kusimamia kitengo cha maana, angekuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini unakatiza maisha yake. Ukichukua mfano wa rais wa Marekani wa nyuma aliyeitwa Barack Obama, utaona kwamba Barack Obama alizaliwa kwa mama mzungu na baba Mwafrika, tena mtu kutoka Kenya, katika taifa la Marekani. Baba yake aliondoka akarudi nyumbani, akamwacha mama yake akiwa katika jamii ya watu weupe, akamzaa mtoto ambaye ni mweusi katika jamii ya wakati huo ambapo ubaguzi wa rangi ulikuwa umesheheni. Lakini mama huyu hakuitoa mimba ile, aliing'ang'ania na mwisho alilipatia taifa la Marekani rais mweusi wa kwanza na aliyetawala kwa ufanisi sana. Sasa kwa kujali ubinafsi wako, je, umeikosesha dunia mtu wa namna gani? Alafu bahati mbaya tunajitia laana ya kumwaga damu isiyo na hatia, kama vile Kaini alivyolaaniwa kwa kuimwaga damu ya nduguye. Hivyo basi tunapaswa kujifunza katika ubinafsi wa Kaini na matokeo yake, lakini zaidi tunapaswa kujifunza na kuwa na moyo wa uvumilivu kama wa mama yetu Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.